E bana, tuko na Bumbuli Boy hapa, EP imeshatambulishwa na imetambulishwa nyumbani kabisa Bumbuli huko. My brother, mambo vipi?
E bwana, Mungu mwema sana, namshukuru Mwenyezi Mungu si haba. Nashukuru wa Tanzania na wote ambao wananisupport. Yeah.
Kwa nini Bumbuli Boy, lakini pia kwa nini imetambulishwa nyumbani kabisa?
Okay. E bwana, cha kwanza Bumbuli Boy, watu wanaweza kusema nafanya hivyo kaja nyumbani kwetu. Hapana, Bumbuli Boy ni sehemu ambayo nimekulia, nimesoma, kila kitu changu kiliendelea hapo. Lakini aim kubwa kuita EP yangu Bumbuli Boy ni kwa ajili ya kuonyesha vijana wengine kwamba kila kitu kinawezekana. Yaani leo hii ukienda kwenye EP yangu kasachi, kwa nini amejiita Bumbuli Boy? Utagundua ndio nilipotokea, na ukiangalia hapo nilipotokea kaka, mwenyewe utajua kwamba jamaa kweli kapambana. Kwa hiyo maana kuita Bumbuli Boy ni kuonyesha nilipotoka, lakini pia ni kuonyesha kijana kwamba kila kitu kinawezekana. Yeah.
Track zipo sita mule ndani, lakini pia naweza nikasema tumechop kidogo international. Kuna Khaligraph Jonas na ni Jonas, yes nadhani. Yes, Jones. Why Jones? Lakini pia kwa nini tumekaa Kenya na si nchi nyinginezo?
Okay. Hii ni East Africa, sisi ni nchi moja. Khaligraph Jones pia ni mtu ambaye namkubali sana. Nikitaja marapa wangu bora East Africa, jamaa anaweza kuwa namba moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali sana, na nakubali ya rapa kibongo na nakubali mno pia, lakini yeye ni favorite wangu. So nilikuwa na ndoto tangu naanza mziki wangu kufanya naye kazi. So kwenye hii Bumbuli Boy ni project ambayo mimi mwenyewe binafsi naona kabisa ndio kukamilisha ndoto kubwa kwenye maisha yangu. So moja ya ndoto pia ilikuwa ni kufanya kazi na Khaligraph Jones, nikaona ikiwepo hiyo ndoto pia na yenyewe ndani tutakuwa tumetimiza ndoto nyingi sana. Yeah.
Kusa hapo hapo kwa Khaligraph, tunakumbuka 2023 mulifanya mkwaju unaitwa Asante, na kuna story ambazo nilisikia kwenye ule mkwaju ulikuwa ni wa kwako, japokuwa yeye mwenyewe ndo akauchukua na vitu kama hizo. Ni kweli ama story tu za mitaani?
Bana, ule mkwaju kweli ulikuwa ni wa kwangu na ilibidi nimshirikishe yeye, lakini akaupenda mkwaju kuliko nilivyoupenda mimi, na mimi nikaona kwa sababu ni moja ndoto yangu kufanya kazi na huyu, afu yeye anataka nyimbo yangu tena iwe ya kwake. Ni kitu kikubwa pia, naweza nikafanya kingine kikubwa na nikalifanya Feelings, nikamtumia tena akapenda, na uwezi amini Asante ni moja ya ngoma kubwa.
Mpiga majungu kipindi fulani hivi, bwana anatuzingua sio na hivyo tu kama hivyo bwana, huyu sisi tunampa Rosary tu. Unaweza kuongea kitu gani hasa baina?
Mimi napenda vile vitu, hiyo ndio maana hip hop. Hip hop nalichangamka kweli, zitoka diss track kibao na zilikuwa zinaenda vinafanya poa, na ukumbuke zile diss track zilikuwa zinaingizia watu hela pia.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana kuchangamsha game. Yaani hiyo ndio moja ya ushindi. Yaani hip hop ni kama boxing. Lazima majigambo mengi nini na nini. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, mimi nilipenda hiyo. Yeah.
Kusema East Africa unamkubali Khaligraph Jones ndio rapa wako namba moja unayemkubali. Wakati tunajua umetoka Tanzania kwamba hakuna kabisa hapa Tanzania rapa ambaye anafanya vizuri.
Okay, nikisema namba moja simaanishi kwamba wengine wote ni wabaya. Hapana, ukiniwekea Khaligraph na rapa wa sasa hivi wengi wanaofanya vizuri wamekuja juzi juzi tu hapa katikati. Khaligraph ni mkongwe. Kwa hiyo nilianza kumfuatilia kabla hata wengine huko sijawaona. That's why nimesema ni mmoja wa rapa wangu bora na ni namba moja naweza nikasema. Lakini Bongo kuna marapa wakali sana. Wakali sana, that's why na approach kiasi kufanya nao kazi. Kuna mwanangu Lunya, kuna Moni Centrozone, kuna baba yao Kantu Wizi. Ni watu ambao ni wakubwa kwa sekta yao, lakini mtu hakatazwi kusema anachokiona.
Ni vigezo gani ambavyo vinakufanya Khaligraph anakuwa namba moja rapa wako ambaye unampenda?
Flows, uandishi, lakini pia unamuona mwana anaenda sana viral, ya international, anapambana sana. Kitu ambacho natamani hata kukiona kwa rapa wetu pia, umeelewa? Lakini muziki si muziki tu, mafanikio ndio kitu ambacho kinaonyesha kwamba wewe ni nani. Unaona lile holi lake analokaa.
Bwana, ile mansion.
Unaona ile mindinga anaendesha. Mimi naendaga Kenya mara kibao, namuona lifestyle yake, anavyoishi na watu peaceful na nini. Hii ndio maana hip hop.
Watu wanajiuliza Khaligraph ni mziki tu ndio ambao unampa pesa zile au kuna biashara za tofauti? Maana ana jumba kali.
Kwa sababu nyingine hatuzijui, sisi tutasema ni muziki kwa sababu mimi nimemjua Khaligraph Jones kupitia muziki. Wewe mwenyewe umemjua kupitia muziki. Ana deals kibao, jamaa anafanya na mashirika kibao, na shows ma Nigeria, mawapi amefanya. Kwa hiyo muziki una hela nyingi sana. Kwa hiyo inawezekana ni muona alivyo manage tu pesa yake, akaona mimi kitu cha furaha yangu ni mjengo, akawekeza pale, lakini he deserve.
Wasanii wa rap hapa Bongo nahisi wanafeli sehemu gani? Wengine tunaona wanatokea mbele huko, wanatupa maneno, lakini hatuoni wakifikia level zile, na tunaona kabisa mziki wa hip hop kitanzania bado una struggle.
Ya mtata. Yaani kwa nini yaani kwani level gani unaziongelea?
Wewe unaona wasanii wa Bongo wanafanya show, I mean wa rap wanafanya show kama za Khaligraph nchi za nje huko?
Sasa umeanza kumuona kama jamaa namba moja pia. Kwa hiyo nahisi ni wakati, lakini pia kuna vitu ametangulia kwa sababu yeye ameanza hata kabla kina Lunya kina nani. Kwa hiyo I think kina Lunya pia ataenda kusimona anaendia kwenye mahenes manini. Kwa hiyo ipo siku utafikia huko, ni wakati wa Mwenyezi Mungu tu.
Sawa.
Yeah.
Okay, Mama Nono yuko very supportive kwenye muziki wako, umeenda naye Bumbuli, umeintroduce ngoma na vitu kama hivyo. Ningependa nifahamu ngoma gani pendwa kwenye EP yako?
Yeye anaipenda.
Okay, kwanza sikwenda naye Bumbuli, yani ni surprise tu. Mimi siku ya shughuli tu usiku na mwana Mama Nono kafika. Kwa namshukuru kwanza sana kwa sababu wanasema huwezi kufanya chochote ndugu yangu kama amani ya kichwa haiko vizuri ama una matatizo. Hata kitu kifuata inaonekana kama chizi tu. Kwa hiyo Mama Nono ananisupport sana. Nyimbo yake pendwa bana ni inaitwa Umekonda, nimemshikisha Yami. Anaipenda hiyo.
Mmewachamba sana maex mule ndani.
Yaani humo tumewatandikia mbali shenzi zao.
Ex wako na wakwake mmewachapa.
Tumewachani humu mzee baba tumewasema.
Kondeana.
Wamekondeana.
Unaandika ile nyimbo ulikuwa unaangalia maex alafu unajua hapa niandike nini.
Sasa uzuri mimi nina maex wengi sana. Na maex wengi. Lakini pia aim ya kuandika ile ngoma bwana niwaambie tu wa Tanzania, sio kwamba eti ni kwa ajili yangu mimi na Mama Nono sijui na nani, a a. Ile ni ngoma ya watu wa Tanzania na watu wengine wote ambao wanapenda burudani ya muziki. So nimefanya pombe mle ndani, kuna sijui nini, kuna hebu nibadilishe idea kidogo. Kila siku mimi napenda tu jamani, kila siku mimi mapenzi tu. Hebu leo nimchambe chambe mtu kidogo, hebu niimbie pombe kidogo, hebu niimbie maisha kidogo kwa heshima. Kwa hiyo nitamani kupata muziki wa kila aina, yani nimteke kila mtu.
Mama Nono alihusika labda kwenye uandishi wa ngoma.
Manono sio mwandishi.
Alikuwa na shauri labda anadondosha, weka hiki, weka hiki.
Ya, kabla ya kuchagua ngoma, yeye alisikiza ngoma zote pia ni mtu ambaye kwa hey, bwana hii ngoma ukiweke, kama kuna ngoma yake ilimisi kwenye EP mle inaitwa Nikupe. Alikuwa anaipenda sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuna share kwa sababu hii ni biashara ndugu yangu, ndipo ninapotafutia ada hapa, ndipo ninapopambania napo mambo mengine yaende. Kwa hiyo ninaposhare naye ninamaanisha haswa.
Sema zile kuna kitu fulani hujakisema ex wangu anacho.
Hamna, hamna. Hatunaga hayo mambo, tushavuka huko.
Moja ya kitu ambacho kimewavutia watu wengi ni ile video yako ambayo nadhani si mara moja mara mbili, kila ukienda Bumbuli lazima uishare au ama uende ukamtembelee Ali. Yes. Last time nadhani mara ya mwisho tena umeishare hivi karibuni, comment zikawa nyingi sana za mastaa wa hapa Tanzania, mmoja wapo akiwepo Ali Kiba akionyesha ni namna gani anakuonea wivu, namna ambavyo unaishi na Ali. Nikaona pia ukaenda ukamjibu pale vizuri sana. Ile comment yake ilikuwa ina maana gani? Kwa sababu niliona kama umejibu kwa feeling sana.
Kwanza siongee comment yake, acha nimuongelee mshikaji wangu Ali kwanza. Yeah, mimi Ali ni mshikaji wangu sana. Tumetoka mbali, ni brother yangu ambaye ananipenda kuanzia hata sina chochote. Tangu naenda na pikipiki kwake pale ananiambia, utanunua gari tu wewe, ipo siku tu. Yani ni mtu ambaye mpaka natamani kwamba Mwenyezi Mungu niwekee Ali, maana akiwa Ali hayupo ni rafiki yangu gani ambaye anaweza kuniombea dua, ananiambia mimi nimekuombea jana usiku ulifanya nini? Kwa hiyo Ali ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu, na hata hapa nilipofika mimi naamini Ali ana mchango mkubwa sana. Na this time around hii pia nakubadilisha maisha yake, namjengea mwanangu Ali inshallah, na nitaonyesha inshallah hata miezi mitatu inaweza isiishe. Tuombe tu Mwenyezi Mungu.